KBL.
Habari yenu?
Poa sana.
Mimi naogopa kamera. Naweza kufanya na siri tu. Wapi huyo? Kuja wewe. Uchukue iende ikusaidie. How are you, Songa? I'm good. Hello my brother. Wakusaidie uitoe. Yeah, God is good. Karibuni sana. Gari yako ndio hiyo, namba plate yako ndio hii, license yako hiyo. This is your number plate. I don't know, you just look at all the documents, everything is in your name. So naomba sana kwanza mutoe gari yako, mimi nataka kukimbia. Karibuni sana eh?
Asante.
Karibuni.
Pengine hata ungetuambia ilikuguza vipi?
Moja, mbili.
Eh?
Ilikuguza vipi ukaamua kufanya hii kitendo?
I just think that we are one Kenya.
Eh.
Doesn't matter you are, ni watu tu wanajaribu kufanya tribal problems. We have no tribe in Kenya. The tribe is called Kenya. Kama umezaliwa Mjaluo, uliomba uzaliwe Mjaluo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ile lugha wewe uko nayo uliandika uzaliwe?
No.
Si umejipata tu. So it doesn't matter whether you are Jaluo, you are, I mean you are Luo, you are Kamba, you are Kikuyu, we are just Kenya. Na mimi nilikuwa Concord. Kwa hivyo najua mashida za mtaa. So when I saw it nikaelezwa, niliwaambia wasilete kamera. Najua hapa mtakata, msikate. Niliwaambia Godha ako wapi? Kuja hapa Godha.
Ngoja.
Wewe nilikuambia nini?
Yes, daddy.
Tulielewana jana na hata nyinyi si tulielewana. Kwa nini
Ile
Kamera ni mzuri ya
mmefanya hivyo?
daddy, ni ile huyo msee alilia sana kwa Citizen wakati Ruto alikuwa amemnyang'anya kifunguo, lakini
confirmation.
Oh.
sasa tukaamua wacha ikue real aone kila kitu kwa
For confirmation tu.
Sasa usilie
Concord. Silie tena.
Tena.
usilie tena. Na mimi naomba young people, let
Tumeshukuru sana.
Yes.
us do constructive politics. Mambo ya kupigana hakuna kitu inatusaidia nayo. I think tumezoea politics ya vita sana. There is no need for fighting. Tunaelewana? Kama mtu anakuja anauza sera yake, si ni hivyo tu?
Yeah.
Ukisikia unataka sawa, lakini naomba young people, don't be used to fight. Is that making sense?
Yes.
Niwashukuru sana. We will do an interview next time.
Kindly, can you confirm to us, maybe it's like we have heard that you have decided to vie as the president of Kenya in 2027 election. Can you
Tuliona.
Mimi I'm just a pastor.
kindly confirm to us?
I don't know what that is.
But you said that you left your ministry to for some other purposes.
You said you had a different assignment.
Have you seen my school? I'm a teacher.
Yeah, I've seen.
I teach in school.
So right now you are not preaching, you are teaching.
I am doing everything.
But
Sikujua naweza okay, hii ni yako tumepewa, so it comes with you are able to, unaweza uka ni ya kuingia kwa Bolt ama whatever, so hiyo ni communication yako.
I, hey.
It's a full kit. Yeah. Okay, hapa iko helmet na ni make sure ule mtu unabeba, si unaona ziko mbili.
Yes.
Ukibeba mtu, please be very careful on the road.
Okay.
I don't know mbona mmeleta hii makamera. Nashangaa sana.
Asante.
Yeah, but thank you very much.
We have our president hapa wa bunge la wananchi huyu.
President wa yuko wapi? Oh, hello. Ah, nakujua.
Amekuja aone.
Ah, nimekufuata kidogo. Ah, karibu. Let me give you a hug. Asante sana. Ah, mungeniambia nyinyi rais amekuja. Karibu sana.
Tuko sawa, tuko sawa. Unajua, nimeshukuru sana kusaidia kijana wangu Kamau wa Kisumu.
Sikujua. Karibu sana. Jambo sana.
Na mimi kuna kitu moja ambayo umesema hapa imenigusa,
Situulize sahi, muulize sahi,
Sawa.
ya kwamba sisi wote ni Wakenya. Huwa kila siku nasemanga ya kwamba mimi kama kijana Uhuru Kenyatta, nilipenda Uhuru Kenyatta siasa zake, na ndio kwanza napendanga mambo ya kabila sitaki, hainipeleki mahali.
muulize sahi, hawezi fanya kazi.
Wakati mwanangu amekosa damu hospitalini, hiyo damu ambayo anaongezwa mwanangu, hakuna siku naulizanga hii damu ni ya kabila gani ndio ongeze mwanangu.
Oh, nawazuia. Sorry.
Huenda ikawa mamangu ni mgonjwa, akiwa hospitalini, hakuna jinsi tunauliza huyu daktari anaenda kutibu mamangu ni kabila gani.
Acha kutoa amefanya hiyo.
Mbona ikifika wakati wa siasa ndio tunauliza wewe ni kabila gani? Mbona? Kwa sababu ni narrative ambao wachache wametengeneza ili tugonganishe.
Umetengeneza. That's very true.
Tukikuja church hatuulizangi pastor ni kabila gani. Mbona ikifika wakati wa politics ndio tunaanza kujua kabila? Kwa sababu kuna watu wamepanga kipindi zao ili watuibie sisi kama Wakenya. So mimi ningependa kukushukuru kwa sababu tuko na viongozi ambao wako na majina, wako na hela, lakini hawakusikia kilio ya ndugu yangu ambaye ni Kamau wa Kisumu.
So mimi na kuombea Mungu akulinde, akuepushe na maovu, mahali imetoka zidi kuongeza na uzidi kusaidia wengi, kwa sababu si wengi ambao wako na moyo kama wewe. So mimi ni Mkenya, wewe ni Mkenya, na tutafanya kazi kama ndugu na dada. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante.
Pengine Kamau wa Kisumu, pengine Kamau.
Na sasa niulize swali. Mumeona kidogo tutakuja kwa Kamau. Mi nataka kutoroka, nawaomba tu.
Tafadhali.
Mumeona president wenyu amekuja, si ni kitu mzuri, bunge ya wananchi?
Kabisa.
Ningewaomba kitu moja, President, I have a request. Can I make this request public?
Thank you. Yes.
Next time, watu wa bunge, what is the GDP of Kenya? Uliza tu hiyo swali, utajua watu tu ni kelele wanapiga.
Thamani ya Kenya. Yes.
This is not about sijui how many term. What is the GDP of Kenya? Number one. Hiyo ni kitu naweza taka tufikirie sana. Tuongee vitu constructive. Sio kusupport huyu ama kusupport huyu. Uko huru kusupport mtu unataka.
Yeah.
But the question we are asking, tunasema Gen Z ama young people ndio solution.
Yeah.
Tukiingia hapo tutafanya nini? Ask a normal Gen Z what's the GDP or ask a millennial ama a young person ukuaji wa uchumi ni nini?
Ukuaji wa uchumi.
Okay, sawa, huyu amefanya makosa, tutairekebisha aje?
Yeah.
Kurekebisha sio mtu, ni mawazo kwanza.
Yeah.
Sisi wenyewe tukuwe na ile mawazo ambayo inafaa.
Yeah.
Na ningetaka sana kukuuliza, wewe umekuja aje hapa nani president? Uko na gari yako
Ni yako haya.
ya kuhaya?
Yeah.
Niko na Mercedes ndogo nitakupea.
Asante.
Hey, makofi bana.
Asante. Mungu akubariki.
Kutoka leo you are a car owner.
Mungu akubariki. Asante. Mungu akubariki.
Within a week, na usilete hawa watu.
Kindly for confirmation, let us come and witness.
Yes. Kutoka leo
You have promised in front of a camera.
Mimi si promisingi, mi nafanya. Si wewe nilifanya jana?
Kazi Ruto huyo. Yes.
Mi nafanya. Hakuna president afai akuwe kwa matatu na wewe.
True.
Hiyo bunge la wananchi ni jina inafaa iheshimi.
Heshima.
Ni bunge ya wananchi. Kwa hivyo wananchi wanafaa walinde hiyo maha.
Mahali.
Lakini ningekuomba Mr. President, let us invite people that talk sense.
Yes.
Mambo ya kutukana mtu kama nyinyi, wewe, wacheni hii mambo ya wewe Godha, kuja hapa, wache hiyo mambo ya kutukana watu.
Hilo kweli.
Sawa.
Wewe enda kabisa wewe. Toa hiyo kitu kwa kichwa yako. Wacheni kutukana watu. Young people, people wanatuogopa. Wakiona unakaa hooligan, unaongea kama mtu hooligan. There is no need. Let us talk constructive things. Tukipatana kwa meza, tuongee vitu ambayo inasaidia, sio ukabila.
Nasaidia.
Kuna Kenya inakuja. Hata kusema jina ukabila tu, ati shida ni hawa watu, utafungwa miaka 20. Hiyo ukabila itakwisha. Kenya hakuna ukabila, ni sisi tunajilete. Young people, naomba tu, please be peaceful.
Yeah.
Let us be knowledgeable. Solution ipatikane mahali ambao solution inafaa.
Inafaa.
Kwa hivyo wewe iko na, ni kadogo lakini ni kazuri.
Asante, asante. Mungu akubariki.
In less than a week tunaomba Mungu iwezekane.
Asante.
Hiyo gari utaipata mahali unataka kwa nyumba yako. So from today consider yourself a car owner.
Karo.
Ona.
Thank you.
Mungu akubariki sana.
Presda.
Asante.
Niko na swali
Ya mwisho tukienda.
Yes, please. Ya mwisho.
ya mwisho. Mimi naitwa Joshua kutoka Fagilia TV.
Yes, Joshua.
Ya, so swali yangu ni about church.
Okay.
Manake pale kwa mtandao tumeweza kuona watu wanasema kwamba wewe uliachana na hiyo church, yaani uliacha kuwa pastor. So unaweza ongelesha tu watu hapo.
Kuna vitu siwezi ongea hapa. I'm not your pastor. Sasa what I mean, kama kuna vitu fulani hujui, ublame mchungaji wa wengine. Hata mnaongea mambo ya church na muendangi hata hiyo church. Ni story tu mnatafuta content. Na unajua mi si content. Na Godha, I want you to na msikate hii part.
Yes.
Ni mimi niliwaita.
Hapana.
Si tulielewana jana msilete watu?
Kabisa.
Nyinyi mmefanya opposite. Mi sitafuti content. Mahali nimefika na maisha yangu, I think I know what it is I'm doing. Mumeangalia size ya hii kanisa? Ni mahali ndogo.
Hapana.
Wewe unaweza achilia kanisa kama hii?
Ngumu.
Socks ulipeana lini mwisho? Kwa hivyo ndio mtu aachilie. Si unaona kuna shule watoto wanasoma, kuna Spirit TV, kuna staff over 50 staff hapa tumeandika.
Yeah.
Ndio uone mimi nikifanya hivyo, kweli mimi ni mjinga? Siko kitu mimi nawaza. Number 2, ulikuwepo?
Were you there?
Ulikuwepo? When God called me, were you there?
Why, when I wanted a speaker, why didn't you prophesy then? Wakati nilikuwa nataka speaker, nilikuwa nataka saa hii una prophesy ya mtu hujui ameanzia wapi. Ati yeye Mungu aliniambia John CW ame Mungu mgani? Grow first before you start attempting to speak many things. Grow to a certain level. Iko kule mimi na vitu nataka kufanya. Lastly, umeuliza hiyo swali nikujibu. Nikuulize swali. Matunda, season ya matunda inajulikanangaje? Na matunda yenye? Sasa hiyo season ikiisha, inamaanisha hiyo matunda ni kuna shida. Si unangojea tena? The Bible says there is a time and a season for everything. That's why nimesema mimi sio pastor wako. Siwezi anza kukuambia kila kitu sahi. But if you are really a reader of the Bible, if you really read the Bible, you will understand that kila kitu iko chini ya Mungu. Mwache kudanganya watu ati politics is a dirty game. Wewe nguo yako chairman, president ni chafu. Usiku utafanya ni utaitupa?
Itaoshwa.
Na bas kama kitu ni chafu inafanya nini?
Ioshwe.
Ioshwe. So young people, msibuy into that notion. If kitu ni chafu, wewe msafi kuja ufanye nini?
Uoshe.
Uoshe. Na tuache hii siasa ya kupigana. Let us be constructive. Tusaidieni watu mahali tunawe. Na usimsaidie alafu unaambia tufanye content. Hiyo ni politics. Ati nikikupatia 300 naonanga huku nje. Ati yeye content John CW amenipea nini? Biblia inasema usifanye mkono hii.
Kichwa
Umeona nimechukua masaa mangapi kutoka kwa gari? Juu nilikuwa nawaogopa. Na ningejua mko wengi mngeniona, ningepitia njia ya nyuma. Ni vile tu alikuwa ameniambia president anaweza kukuja na huku niambia amefika, ulinipima. Tutakula coffee tukimaliza. Please tupendane. Is that okay? Young people, don't be divided. Just love one another. Hata kuna mtu ataona hii video anitukane tu. Ujue una akili. Ukiita mtu umbwa, we hujui umbwa inakaaje? Nani mjinga? Mwenye umeita umbwa ama we mwenye hujui umbwa inakaaje? Let us young people, if really we want to be into any form of leadership, let it begin by haki. Let's grow in our knowledge. TikTok imejaa matusi, wasichana wanatoa au masuruari. Umejiuliza ukifika hapo mbele mtoto wako atakuona aje? That's not the Kenya we want. We want a peaceful Kenya. Na nimefurahi nimepatana na president na nilielezwa Saturday mko na function.
Yeah.
Si uliambiwa?
Yes.
Iko trailer, iko na sound, nitawapea bure.
Asante.
Asante.
Iende muutumie huko na Mungu awabariki sana.
Asante.
And thank you very much all media. And again, all media, asanteni kwa ile kazi mnafanya. After this maybe tutaenda mahali tukule pamoja.
Amen.
Mahali pazuri, sio kibanda. Watu wako wamesema amen.
Hey, hey.
Kuna mwisho The ambassador ama pastor.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kuna hili jambo kama sisi unaotuona hapa umeshangaa sana tumefika hapa na kuna at least tunakuwa na network.
Sana nimeshangaa. Okay.
Tunajaribu kufanya kazi vile tunaweza ili tufike mahali tupate kitu ya kuweka mtandaoni, lakini unakuta sana sana tunafanya kazi mpaka ile ya wale wako katika uongozi. Hata juzi mimi nimekuwa nafanya challenge, nimesema nakaa karibu na ofisi ya waziri wa communication kwa sababu what we are doing is what iko kwa hiyo ofisi ya communication. Unakuta kwamba hakuna response. Unaenda kwa mahali mna cover Nyota Fund, lakini mkimaliza wakubwa wanaingia kwa magari wanaenda. Haya, hiyo ni ya serikali. Unafanya kwa mambo ya wale wako opposition. Unapiga, unajua hata mimi simu hii ni ya bibi, hii ya bibi yangu.
Hii.
Nilipoteza simu wakati Kimani Wamatangi anabomolewa nyumba. Na tumeenda tu kujuza Wakenya. Tumejitolea uenda kufanya coverage. Unakuta mpaka simu yako inaenda, lakini hakuna acknowledgement both kwa watu wa opposition na serikali. Wakimaliza tu event, kwanza unajua kuna vipindi siku hizi na kuna ile inatokea. Sasa unashangaa hii kitu wame design tu wakati amemaliza tear gas inatokea, wa goons wanawanyang'anya cameras. Imagine unapoteza kamera ya zaidi ya 150 na ama simu. So unashangaa utapataje hiyo ndo uendelee na kazi yako. Unakuta umekwama, hata mtu sasa anaanza kuingilia mambo ya kukunywa pombe ama ako depressed. So najua with such a mind, kaa na uongozi wako, najua utaangalia vijana kama hawa wenye wanajituma. So that is what we've been crying for. At least mtu mmoja.
So let me ask you, unasema hii simu ni ya bibi?
Hii simu ni ya bibi.
Hauna simu?
Mimi sina simu.
Mimi
Nilichukuliwa Wamatangi yakibomolewa nyumba. Simu yangu ilienda 56.
Now you see that's one of the reasons why again watu watatuogopa.
Ndio.
Nikuulize Mr. President, nakuomba sana kwa bunge. Tutoe hiyo picha ya hooligan.
Ati mtu akisema point nasikia mna watu wanataka kupigana. Kataza hiyo kitu kabisa. Begin to put people in that platform ambao anaweza ongelesha nchi. Bring a new face. Na wako hao watu, watafuteni wako. Mimi niko na simu moja na sifanyi hizi vitu juu niko na pesa. I've been doing this for behind the cameras. I mean, nikisaidia Godha, Godha nimefanya content na wewe. Iko video mimi nimetokea na wewe.
Hapana.
Iko mahali mimi nimekutuma ulete watu. Si ni wewe uliniletea hawa watu? Iko mtu ati utasema mimi ati yeye tunataka saa kwenda pale niletee. Si ni wewe umeamua? Na niwaambie wewe, kwa hiyo bike yako hata kama ni kila siku 100 patia Godha ama 50. Bila Godha nyinyi wote hamuko wapi? Na hiyo jina Godha tunaitoa ni Emmanuel.
It's okay.
Na wewe pia uanze kukua leader. Kama nyinyi watu ambao mnapigania watu songa songa, wewe itisha kiti, lakini kwanza enda usome GDP nini?
Nini?
Usiseme tu nataka mimi, wachana hiyo. Soma kwanza, itisha, badala ya kushinda mkifaitia watu na already mnajua iko rais anakuja, mtu yoyote ameiba, mtarudisha kila kitu.
Yes.
Offshore account zitarudi. Kama nchi haitaki kurudisha, watu wa hiyo nchi watoke Kenya warudi kwao. Iko rais anakuja, mashamba yote itarudi. Na waambie ukweli, the Lord is good, na Mungu anasikianga kilio watu wake. Kuna wenye wanaona tunapiga kelele, no problem, let us support one another. Mimi niko na simu moja, sina mbili, na ni mzuri, na nataka kutoa SIM card nikupee.
Amen.
Asante.
Utakuwa na hii simu kamevunjika tu kidogo tu, but it's a very nice
Amen. We. Eish. Amen.
Asante sana.
fold 5. Utaenda na hii simu leo, nitoe content yangu, niko na moja tu, na mimi pia nitaenda, niko na kabambe hapa kwa gari, nitatumia tumia hiyo.
Amen, amen. Asante.
Kwa hivyo leo uko na simu, na simu ndio
Amen.
Ndio.
kuna kitu ingine.
Mwalimu,
Sasa tufanye ni
Yes, I have a question.
mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Tukianza mashida.
Si mashida.
Hapana, sio shida.
You've said there's a right way of doing politics.
Mine is a question, eh?
Where is my assistant?
Na
I thought she should be knowing what is happening.
you've said there's a right way of doing politics and young people should follow the right way. So you as a leader who is also young, is there a program where you put into place to empower and also mentor young leaders who are growing up, especially wase kama wabunge? Is there like a mentorship ama a way you interact with them so that you can change their mindset also?
Yes. First of all, I'll be graduating this year. When you hear the word pastor, kitu iko karibu kugraduate ni nini? Sema ukweli. Ndio?
Theology.
Theology. Najua, but I'm graduating with leadership and governance from the university.
Wow.
Kwa hivyo ukiniona, usianze kutuambia rudi kanisa, young people, tumia mdomo yako kufanya kitu ya maana. Ni heri unyamaze kuliko kuongea alafu uangalie video yako kesho uone uko tu mtu mji. Be a wise person. Hakuna mahali itatupeleka. I have a program called, I've been doing programs for 2 years now, State of the Nation. Mumeiona?
Yeah.
Naongelea kuhusu nchi, how nchi itaenda. Niko na Church and State kuonesha how kanisa inafaa ikuwe involved wapi. Nirudie kitu moja. The biggest opposition leader mnamjua ni nani? A great man ambaye hayuko na sisi.
Raila.
Eh? Jakom Tinga, eh? Jatelo, si ndio?
Yeah.
Erokamano Agwambo.
Agwambo.
Yowi.
Ndio hiyo. Sasa mi nataka niwaeleze, the first coup haikufanyika huku chini, ilifanyika mbinguni. Revelation 12 verse 7, there was war in heaven.
Heaven.
Mikaeli wakapigana na nani? Na shetani.
Shetani.
Hiyo ndio ilikuwa opposition ya kwanza. Shetani is the first opposition leader.
Leader. Leader.
Kwa hivyo inamaanisha hizi vitu ziko kwa Biblia. Kwa hivyo ukituambia tuachane tuende, sijui unaongea nini wewe.
Biblia.
Hata sasa hii nikiongea hivi, nataka muende muone hizi comments. Kama hamtakata hii video, uone tu venye watu wamekosa nidhamu.
Nidhamu.
Let us change Kenya, young people. Kutukanana sio njia. Tumeelewana? So those are the programs. I'm doing a program. Huyu president akikubali, if nitapata muda nitakuja hapo pia bunge ya wananchi. We begin to restructure bunge ya wananchi. We begin to talk constructive things. Si ni hivyo?
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante.
Siku hizi politicians wakienda tuseme kwa churches, agenda inabadilika. Juzi tuliona tu huko Othaya kitu iliweza kufanyikia mpinzani Rigathi Gachagua, mpinzani wa serikali, na labda hiyo tukio watu wengi sana walikemea wakisema hiyo si vizuri kuweza kurusha tear gas kwa sababu pale kanisa kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuhubiriwa kufanya vitu kama ile. What's your take about that?
Mimi I stand for truth. I'm not standing for anyone.
Me, I'm standing for Kenya. Niko na slogan, sijui kama mtaikumbuka. Niko pande wenu. I am on your side.
Hi.
That is my slogan. What does that mean? To me, Kenyans matter more than politicians, even though politicians are Kenya.
Kenya.
Now, niko na my view is this. Number one, ule mwenye amepigwa. Ni ukweli huyo mtoto aliaga? Iko mtoto aliaga huko, hiyo niliona iko, sijui kama aliaga. Mnafaa mjue, but if so, poleni kwa familia. But if not so, the better, kwa sababu hatutaki kulose. But I have a statement I would like to say concerning hiyo vita ilitokea. To the leader of the nation in whatever capacity, either opposition or government. Shida zenyu ni zenyu. You know where you live. Si ni kweli? Actually, they are neighbors. Si ni my neighbors Karen wapi?
Karen,
If I have a problem with you, si niende kwako, tupigane mimi na wewe na wewe na wewe. Ikikataa nichukue watoto wangu na watoto wako. Mupigane na huko. Don't involve Kenyans in your fight. But two, I would like to say this. If you claim, and this is the problem of the Kenyan politics, mi nashanganga sana na leaders wetu. Yani the kind of ignorance in our leadership. The government is saying they did not send the people. Si ni kweli? Let's just use common sense. And then the opposition is saying walitu. Then this is my thought. Ile gari ilikuwa na GK, si iko na namba?
Yeah.
Si tunaona ni GK. How can politicians settle scores online? Ati mimi na MP wangu tunapatana TikTok. The work of an MP ni TikTok ama parliament?
Parliament.
How do we, me and my, sasa ati unaenda live kuaddress shida ambayo imefanyika kwa young people. Is it, ni mimi niko na shida ama nyinyi mnaonaje?
Yes.
Si uko na mahali unafaa uende uaddress. If the government says it's not there, then the government should arrest those people.
People.
Hiyo matatu tumeweza kujua ni ya wapi, ichukuliwe, isichomwe. Sasa ukichoma unamsaidia na nini? Si hata ni heri tuuze ama isaidie mtu mwingine. If the government is not involved, then let the government follow those people. Si ni hivyo?
Yes.
Number two, if these other people claim that the government is involved, let them produce their evidence.
Evidence.
But at the end, whether ni government ama si government, si kuna wale watu walienda kwa ground, si kunao, si kuna gari ya GK?
Yeah. Yeah.
Hiyo gari si iko na commanding station OCS?
Yes.
Si huyo OCS, hiyo gari itafutwe OCS ashi. Two, si kuna ule hao polisi wanaonekana ni polisi.
Ashiko.
If the police are saying that they are not part of those other people, how can someone carry a
Alonga.
no, not a gun. Mbao hiyo tuliona hiyo mbao, si kama polisi wangetaka wangeambia watu toke, nyinyi simameni huko nyuma, ni kazi ya serikali, so that we can clearly see these are police and these are civilians.
Tokeni.
But for police to be seen together with people, mtaitwa nyinyi wote ni watu wako. The policemen should never at any one point be seen wakisaidiwa, kwa sababu wako na security apparatus, wako na guns, si ni kweli?
Wako hapo.
Wako na tear gas. Mbao ni ya nini? Na hii mambo ya shida ikitokea mahali, solution sio tear gas. Police, the solution is not a tear gas. Enda kwa ground, sikiliza huyo mtu anasema nini, shida huyu mtu inafanya strike ni nini. And to you people that like striking without a reason, we know that there are leaders in this nation. Mnatakanga tu vita because hapo ndio mnapenda sympathy vote. Unajua sympathy?
Yeah.
Mnajiabduct, mnajinyonga. There is no need for that. Kama kuna shida kwa ground, those people ambao walikuwa hapo na hiyo gari ya GK ukishikwa, watasema hao watu walikuwa na, let us identify police ni na hao watu ni nani. But to throw a tear gas in the church, I thought the current government walifanyiwa hivyo, si ni ukweli?
Yeah.
Even the opposition walifanyiwa hivyo. Why would you take a fight to the respect the Church of Jesus Christ? Respect the church. And to you, the church people, this is my last statement. Church people, they claim that Kenya is 74% Christian. Ukristo inaonekana kweli kwa hiyo nchi 74%? Wakati watoto, mimi nilienda last year June, nilikuwa kwa maandamano. Religious people, "Oh, you are giving the church a bad name." There is a scripture the Bible says, you strike the shepherd and it will be like the sheep had no shepherd. Wakati nilienda huko, kwa nini tunaogopa kutokea kuambia watu kweli? Why are you eating in bed? Why are you sleeping in the bed with someone ama with people ambao unajua wanafanya mako? Ukichukua pesa ya mtu, na ninasema hivi, I want to challenge it, nimekumbuka. If you are a politician, hizi kamera ziko live.
Yeah.
Yeah.
Yes.
If you are a politician in this nation and you have given John CW, tusiende hata 1000, one shilling, Kenya shilling, shilingi moja, shout now. It's not that I didn't have an opportunity, but the minute you begin to eat To sleep on the bed with these people. Huwezi ukawakosoa akifanya both the opposition and the government.
And government.
Young people, nawaomba, be peaceful, but at the same time get education. Jua how to run a country. Mtu asikuambie huwezi kuwa MCA. Huwezi kuwa MCA nini? Ati ama ukitaka kuwa rais lazima uanze MCA. Nani amesema? Joseph in the Bible alikuwa kwa jela. Aliamka asubuhi kama amekuwa deputy president. Usituambie kitu yote. All things are possible. Lakini young people, being a hooligan will not change Kenya. Coup is not the way. Chukueni kura yenyu. Because young people, hiyo ndio problem yetu. Tuko tu kwa TikTok na Facebook. Take your vote so that when the time comes, we can be able to choose the person or the people that we want. To the leaders, it's a shame to fight the same people that elected you. May God bless Kenya. May God bless the Church of Jesus Christ. And may God bless you all for coming.
God bless you.